Kuna propaganda nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa na kutokana na kauli ambayo ametoa Engineer Hersi Said kutokana na msimu ujao bwana. Ameweza kuzungumza kwamba kutakuwa na usajili mzito ambao utatikisa ndani ya Afrika pamoja na Tanzania kwa ujumla. Je, unaweza kutuambia neno kutokana na tamko lake alilosema Engineer Hersi?
Yes, Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africa, amezungumza bayana maneno akiwa anazungumza na vyombo vya habari kwamba yamkini watu wengi hawajui msimu ambao umemalizika ulikuwa ni msimu wa aina gani, lakini ulikuwa ni msimu ambao ulikuwa na maandalizi makubwa, msimu ambao ulikuwa na vitu vingi sana vya msingi ambavyo tuliweza kuvifanya. Lakini akazungumza kwa nini pia kwenye mashindano ya michuano ya Champions League barani Afrika wametoweka mapema, akaweka sababu. Lakini pia akaja kwa nini huku wengine wamefanya vizuri pia akanini akatoa sababu. Lakini ukimwangalia wakati anazungumza Engineer Hersi alizungumza mengi sana na nilifurahi kusikia hivyo kwa sababu ni moja ambayo leadership na quality ya management kwenye mpira wa miguu ndio tuliokuwa tunaihusudu kuipata kwa muda mrefu. Nakwambia kwamba mpira wa miguu unahitaji uwekezaji, na kama unahitaji uwekezaji basi energy kubwa ni kuipush team kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Young Africa tulikuwa hatuna historia kubwa zaidi barani Afrika, lakini historia yetu ilianza kujengwa mara baada tu ya kufika kwenye fainali ya michuano ya shirikisho barani Afrika ambapo walicheza pale nchini Algeria. Lakini ukimsikiliza tena kwa makini nakwambia tumeshiriki michuano mingi sana, tumekuwa tukitoweka mapema. Shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa ni fan base, lakini pia kitu cha pili ilikuwa ni kwenye swala la uzoefu kwa maana experience na exposure kunako mashindano makubwa barani Afrika. Lakini kwingine kwa nini tumefanya vizuri, akatoa sababu kwa nini kwingine sehemu nyingine wamefanya vizuri, na maana walikuwa na uongozi mzuri na wenye uthubutu, lakini pia walikuwa na utayari wa kufika sehemu ambayo walikuwa wanafika. Walipata mwaliko kunako michuano ya Toyota Cup wakachukua, lakini pia ligi kuu wamechukua, FA wamechukua, lakini na mashindano mengine ambayo walialikwa pia mpaka sasa hivi wana vikombe vitano kabatini. Lakini Engineer Hersi anakuambia yeye msimu huu anaona ndo msimu ambao toka amepata ridhaa ya mashabiki, wanachama, wapenzi na wadau wa soka kunako viunga vya pale Jangwani, ndo anaamini msimu wake bora zaidi aliyofanya usajili. Na anasema kwa kina kabisa usajili huu, yani nitavyoanza kuutambulisha au mara baada ya kuanza kuona sajili ambazo nimeweza tayari kuhusinya kandarasi za hao wachezaji, basi kuna watu watakuja kujiuliza Yanga ya msimu ujao 2025 26 itakuwa ni ya mfumo gani? Yeah.
Ukiachana na msemo ambao ameutumia bwana Engineer Hersi Said, kuna msemo ambao jana Ahmed Ali aliweza kutamka kwenye mitandao ya kijamii, naizungumzia Instagram, aliweza kusema kwamba ameshindwa kuvumilia, yani kuna vitu anakwambia kaba imemkaba, ameshindwa kuyazuia. Anasema kuna vifaa vipo vikali ambavyo vipo kwenye box. Naizungumzia ile safe ya Simba, vifaa vishawekwa bado kufunguliwa tu. Je, unahisi vifaa hivi na vifaa ambavyo amezungumzia Engineer Hersi, unaona kabisa ligi yetu na hizi timu mbili inaenda kuwaje?
Yes, Giant the best club A list ya vilabu barani Afrika, Tanzania, lakini kwa Tanzania tunazungumza Simba Sports Club na Young Africa, hao ndo majiant waliojiwekea legacy tayari. Lakini ukimsikiliza afisa habari anakuambia kuna kitu kimemfika, yani kama kimemfika ni dhahiri kwamba anaamini kwamba usajili uliofanyika basi ni usajili mkubwa, kinachosubiriwa ni kutambulishwa tu. Lakini although kuna wachezaji ambao walikuwa wanafuatiliwa na vilabu hivi vyote viwili, Balla Conte kutoka CS Sfaxien, lakini pia kulikuwa na Ekwe aliyekuwa anafuatiliwa na Simba, lakini pia Azam, pia Young Africa, lakini wachezaji wengi sana ambao majina yao yamekuwa yakiimbwa ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini ninachokiamini mimi, Simba wanaweza kawa wanakuja na mind game au game approach ambayo nasema ni silence killer. Game approach ambayo inasema ni kusajili kimya kimya. Yaani hawataki kuingiliana mipaka, hawataki nani aanze, lakini wao sajili zao wanazijua zilipo. Na vivyo hivyo Young Africa wao wameshaweka bayana majina ya wachezaji ambao wao wanaamini kabisa hawa imeshakuwa deal done. Lakini ukiangalia huko kote kuna majina ambayo yamejirudia kwenye hivi vilabu viwili. Kwa hiyo atakayefikia dau nono hasa ndo tunarudi pale kwenye financial stability, misuli ya kifedha. Tukiweka milioni 670 ambayo ilitakiwa nayo Pacome Peodoh Zouzoua kuja Young Africa, Simba wakadrei Young Africa wakamchukua. Vivyo hivyo Simba washai kumfanyia Young Africa umafia kwa Rui Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Young Africa pia shai kumfanyia umafia Simba Sports Club kwa Mbuyu Twite. Hivyo hivyo.
Lakini this time around juzi kuna mtu amenyang'anywa mchezaji airport, lakini hayo hatuwezi kuyazungumza sana kwamba ni nani, lakini ijulikane tu kwamba kuna mchezaji ambaye alikuwa yupo tayari kuja kusinya kandarasi sehemu fulani, lakini mwisho yote aliyofika tu airport basi kanyang'anywa tonge mdomoni.
Nimekumbuka hapo, nimekumbuka. Nikasikia bwana Ali Kamwe akasema kwamba walikuwa 50 lakini wao wakaenda mmoja tu akachukua vitu. Ni vitu ambavyo vinaendelea kutufurahisha ndani ya ligi yetu. Lakini tukiona kwa Balla Conte ni mchezaji ambaye kiukweli ni mchezaji mwenye kiwango kizuri, lakini moja kwa moja naomba kama mchambuzi tupe experience Balla Conte Simba Sports Club, Balla Conte Young Africans, wapi ni bora zaidi?
Balla Conte target, clear target Simba Sports Club. Kuondoka kwa Fabrice Luamba Ngoma na tetesi zinazoendelea na uvumi wa chini kwamba Debora Fernandes Mavambo anaenda kutoweka. Okay, Jeff tayari mkono wa kweli Baba Jane. Na maana yeye ilikuwa ni clear target kwenda kucheza na Yusuf Ali Kagoma. Maslahi mapana ya fedha bila kuangalia wapi itakuwa ni rahisi kwake kucheza Young Africa. Kama itakuwa hivyo, bado ana nafasi zote sehemu mbili. Balla Conte miaka 21, kwa uvumi ambao unaendelea za ndani kabisa, miaka miwili kusaini kandarasi Young Africa, anaenda kuwa na wakati mgumu sana. Duke Oga Abuya, Mudathir Yahya Abbas, Khalid Aucho, Jonas Gerald Mkude, yani kuna wachezaji hivi wapo wengi sana. Lakini kama atakuwa amechagua hivyo ni uthubutu. Duke Abuya wakati anakuja Young Africa alithubutu kwamba nimetoka huku Singida naenda huku naenda kupambana. Yusuf Ali Kagoma alitoka Singida akiamini naenda Simba naenda kupambana. Although ameonyesha a water performance, mwisho wa siku kaingia kwenye mfumo. Wote hao wanacheza. Sehemu ya midfield ni sehemu ngumu sana. CS Sfaxien wakati walikuwa bora sana wakati walipokutana na Simba, sehemu ya katikati alikuwepo Balla Conte. Kwa hiyo utaamini kwamba umahiri wake na uhodari jinsi ya kuanticipate, kufanya marking na kufanya clear concentration kwenye sehemu ya box to box midfield na sehemu ya juu ndio kitu ambacho kimemleta Tanzania. Lakini mimi naamini Balla kwake ingekuwa ni njema na yenye baraka, angeenda kunako maskani ya Simba Sports Club, kwa sababu angeenda kuingia kwenye mfumo au kwenye kikosi moja kwa moja. Although pia hatujui Simba wana project forward ya mfumo gani, labda kuleta mchezaji mwingine kwenye sehemu ya kiungo. Lakini kwa haya yanayoendelea, thank you zilizo nyingi za Simba, wengine wanajipa thank you wao wenyewe. Kwangu mimi Balla ilikuwa ni njema na yenye baraka Simba Sports Club.
Lakini moja kwa moja tuzungumzie swala la upande wa Nyanda. Nazungumzia upande wa goalkeeper bwana. Simba Sports Club wameonyesha nia ya kusajili makipa. Sio kipa, makipa. Wameweka nia ya kusajili makipa. Je, unahisi golini kusimama Kamara anahitaji nyongeza ambayo itaweza kumpa changamoto nyingine? Maana ameonyesha kiwango kizuri kuifikisha Simba Sports Club finali, kuifanya Simba iweze kuwa nafasi ya pili, na yeye amekuwa ukiangalia katika kipa bora mpaka sasa bado hajapewa tuzo hiyo, lakini kwa takwimu zinavyoonyesha yeye ndio kipa bora. Je, unaona Kamara anahitaji msaidizi?
Yes, no doubt kwamba kwa waliofuatilia mpira wa jana, Chelsea walikuwa na magolikipa wanne. Yaani ukitoa golikipa ambaye alikuwa langoni, kulikuwa kuna magolikipa wengine wa ziada watatu. Sasa hiyo inakupa tafsiri kwamba timu bora, timu kubwa duniani huwa zinakuwa na quality player, lakini pia increased of the number. Pinpin Musa Kamara ana uwezo mkubwa sana, ana profile kubwa, ana quality kubwa, lakini kuna kitu ambacho huwa kinaitwa homa za vipindi. Angalia goli lililofungwa na Marouf Tchakei kunako michuano ya FA. Alifungwa magoli ambayo we mwenyewe unakaa unajiuliza. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu yalikuwa ni magoli mawili yenye mfumo wa kujirudia. Ina maana tunasema ni kuna magolikipa ambao ni sweeper, anasogea kidogo kwenye 18 yard kwa mbele zaidi, anaongeza kama hatua mbili. Although ni nzuri kwa maana unaweza ukawin target kwamba mpira beki ameshapitwa, sasa mimi naenda kufanyia clear marking. Lakini vivyo hivyo mtu ambaye ana target na ana ball control na ana ball balance na ana long length shoot, ina maana huyo mtu anakuwa na hit target kwamba pale golikipa sha move on, hawezi kurudi, anaweka mpira ambao ni mrefu. Lakini uvumi wa tetesi jinsi unavyoendelea, Yakub Suleiman Mohamed kutoka JKT Tanzania anahusishwa na Simba Sports Club. Ni chaguo sahihi, golikipa wa timu ya taifa currently, lakini pia Hussein Abeli kuondoka Simba Sports Club kwenda Singida, nazo pia bado ni tetesi za chini, lakini kwangu mimi naona bado wanamhitaji kwa sababu pia Aishi Salum Manula pia ameondoka, ina maana wanakuwa wamebakia magolikipa saizi pale Simba. Yaani ukimtoa Abeli, ukimtoa na Aishi Salum Manula, anakuwa mbaki Ali Salim Katola ambaye pia na Mungu naye wanasema wanamhitaji. Kwa ina maana atakuwa amebaki Musa Kamala, labda na akija golikipa kutoka JKT Tanzania itakuwa ni njema na yenye heri zaidi.
Ziko tetesi bwana za ndani hapa, tupunguze na sauti kwa sababu ni za ndani kweli kweli, za ndani. Wanasema kwamba Attohoula Yao baada ya majeraha ya muda mrefu sana wameamua bwana kumtema. Wameamua kumtema, lakini kuna timu ilivyo ikaona katemwa, wanataka kufanya umafia wamchukue Attohoula Yao achukuliwe ndani ya timu pinzani. Sijasema timu gani, timu pinzani, achukuliwe ndani ya timu pinzani. Unaona Attohoula Yao anaenda kufanya kitu gani ndani ya timu hiyo?
Yes. Yao Attohoula Kouassi ni moja ya fullback light mzuri sana. Yaani anaweza kukimbia na mpira akaisaidia timu kushambulia, lakini anaweza akakimbia asipokuwa na mpira kufanya run up mpaka kuja kwenye sehemu yake husika ya kazi na kuja kufanyaje, kufanya tena marking. Lakini bado namuona Yao ametoka kwenye majeraha. Na jana kuna mtu amepewa thank you aliyekuwa anacheza namba 1 na Baba Esther. Kwa hiyo yamkini Tanzania unavyozungumzia vitu kama hivyo unazungumzia watu wawili. Ukizungumza upande huu basi unazungumzia pia mahasimu wao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kupewa kwa Kevin Kijili thank you, yamkini pia mbadala wake anaweza kani Yao Attohoula Kouassi. Kwa hiyo yote yanawezekana, ili mradi tu kama anaenda kuwa ofa basi Simba atakuwa amepata chaguo sahihi, ili mradi tu au ametoka kwenye majeraha ya moja kwa moja. Lakini kuna namna fulani ambavyo pia wao pia wanasema kushoto pia bado hatujasinya kandarasi bwana.
Kweli bwana.
Kushoto.
Ewe mpenzi mtazamaji wa Anwaary TV, usisahau hii ni Anwaary TV. Bonyeza alama ya kusubscribe hapo chini, usisahau na notification bell kwa ajili ya notification zaidi juu ya channel hii pendwa na kwa ajili ya michezo.